Kwanza halmashauri ambayo inaitwa National Youth Commission kama halmashauri ya kikatiba, Constitutional Commission ya kuangalia mambo ya vijana. Kwa mfano, walisema ati vijana, ati wanataka miradi yote ya vijana zipate asilimia 25 kwa mia ya miradi yote ya serikali ya juu na ya kaunti, lakini haifanyiki, haifanyiki. Sasa tofauti na haya, tunaweka hazina ya kuweka pesa ndani yake inaitwa Youth Development Fund. Hiyo hazina kwanza, vijana watapewa mafunzo, training. Kila kaunti mpaka iwe na training college ya kufundisha vijana namna ya kuanzisha biashara. Alafu vijana wanakwenda wanaazima pesa, wanaazima pesa kwa hiyo fund na hawalipi riba mpaka baada ya miaka 7, interest free loan. Sawa sawa, nzuri au mbaya? Alafu sasa vijana wataanza miradi yao wao wenyewe, ili badala kuwa waajiriwa wanakuwa waajiri. Hiyo ndio mbinu ambayo nchi ya China imetumia kule kwao. China ndani ya miaka 30 imetoa watu milioni 300,000, 300 million people, kutoka kwa hali ya ufukara mpaka wakapeleka kwa hali ya utajiri. 300 million people from poverty to middle income status. Lakini hatuwezi kufanya hayo kama tunafuata mtindo ambao tumefuata tangu uhuru mpaka wa leo. Doing the same thing the same way will not yield different results. Sawa. Hii ni sababu tunataka sasa kubadilisha mwelekeo, mwenendo. Tunabadilisha mwenendo kuendelea mbele. Sasa hiyo wengine walikuwa wanaambia nyinyi ati kila mwaka watakuwa wanazalisha kazi milioni 1, ati kazi ya kisasa. Umeona hizo milioni kazi? Mmeziona? Mmeziona? Umeona hizo stadium? Umeona? Waliahidi vijana ati katika kila shule kila mtoto atakuwa na laptop ndani ya miezi 6. Umeona hiyo laptop? Wale watoto waliahidiwa laptop, sasa wako kwa darasa ya 8, wanaenda kufanya mtihani, hawajaona hiyo laptop, sio? Sasa wanasahau hawa jamani, kama burukenge, wanasahau sana yale ambayo walisema, wamesahau. Sasa wanarudi wanasema ati oh, mama mboga, mtu wa mkokoteni, ati wheelbarrow hapa Wilka, sivyo? Sisi tunataka kuleta maendeleo ambayo ni ya maana kwa vijana, sawa? Tuko pamoja, tutembee pamoja. Vile vile kwa kina mama, tunaambia kina mama tunataka waingie kwa uongozi kuanzia county assembly mpaka national assembly, mpaka tuwe na two-third gender rule katika uchaguzi na kuja mwaka kesho, sio 2027. Sawa sawa? Mama, mko tayari kungoja au mnataka sasa? Kama si sasa, kama si sasa, sawa sawa mama, mko tayari kutembea na sisi? Sisi tunasema tunataka kukomboa Kenya. Tena tunataka kumaliza mambo ya ufisadi. Ufisadi ni adui mkubwa ya Wakenya. Mtu sasa hivi anaingia ni mwembamba kama sindano, baada ya mwaka moja umefura kama kupe ambayo zinafyonza damu ya ng'ombe. Simaana hawa sasa anatembea, anakuja na helikopta, anasema nataka kufanya harambee kwa akina mama, harambee ya akina mama, harambee ya vijana, harambee ya kanisa. Kila Jumapili anabeba pesa kwa gunia, anaingia nayo kwa yeye ni Mungu akiingia pale amebeba Biblia, soma Harambee milioni 100,000. Unajua hawa jamaa? Si unajua hawa jamaa? Si unajua hawa jamaa yale ambao wanafanya ni ukukwe, wanaiba pesa yako, alafu nakuja kuonga wewe na ya pesa yako. Hiyo pesa tumesema akileta hiyo pesa chukua, lakini hapana sema asante. Akitoka mwambie BBI. Sawa sawa. Unajua hawa jamaa zamani kulikuwa na kitu kinaitwa YK92, Youth for Kenya 92, walikuwa pale. Wakati hiyo walileta pesa ambayo ilikuwa inaitwa Jirongo, noti ya 500, ambayo pesa ilikuwa imeibwa. Ilikuwa wakiingia kwa town kama hapa Mtwapa, wanachukua room hotel zote, wanaingia pale na pombe wanatoa, kila mtu anakunywa pombe. Walikuwa wananunua kwa masanduku, wanalewa. Na wakati hii wakati ya ukimwi ilikuwa imeanza, wengi wao walikuja kufa na ukimwi, lakini wakati hiyo walikuwa wanabeba pesa chungu nzima, tukamwambia watu chukueni tu, tulikuwa wanaimbia hao ati wana waikeni wajinga na werevu hawana, waikeni wajinga na werevu hawana. Ukiona waliko mali ya umma wameiba toka kwenu jame, wake wapi waje pombe yao, wakilewa wakitapika ni shauri yao.
Ikibamba sana, wapi nduru wewe?
Hawa jamaa tunawajua na dawa yao vilevile tunajua.